Mradi wa Afya-Tek katika halmashauri ya Kibaha umekuwa na mchango mkubwa katika uboreshaji wa huduma za afya. Akizungumza mara baada ya kutembelewa na wawakilishi kutoka Afya-Tek wakiambatana na wawakilishi kutoka Wizara ya Afya pamoja na wataalamu wa afya katika halmashauri hiyo, mkurugenzi wa halmashauri ya Kibaha alikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Butamo Nuru Ndalahwa, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Sasa tunashukuru sana kwamba Afya-Tek pamoja na huduma ambayo wanatoa ya kuhudumia wakina mama na wajawazito katika halmashauri, ujio wao leo kuja kusimamia, kufanya usimamizi ushirikishi na kuweza kupita katika maduka yote ambayo yanatoa dawa za muhimu kwa sababu ya wajawazito na watoto wachanga, lakini pia kuwatembelea wale wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao wanatoa huduma kwa wananchi wetu. Tunaamini kwamba ziara hii itakuja kuleta tija kubwa sana, kwani wataweza kubaini kama kuna changamoto zozote katika kutoa huduma. Na tumeona kazi kubwa ambayo Afya-Tek inafanya katika halmashauri yetu. Vifo vya mama na wajawazito vimepungua kwa asilimia kubwa sana. Sasa hivi tunaongelea kifo kimoja viwili kwa mama na watoto wajawazito na watoto. Lakini kuna kipindi tumeenda zaidi ya miezi 6 ambapo halmashauri ya wilaya ya Kibaha kulikuwa hamna kifo cha mama wala mtoto mchanga. Kwa hiyo hii inaonekana ni juhudi kubwa ambazo Afya-Tek inafanya katika kutoa elimu kwa wale waja, lakini vile vile katika kuhakikisha kwamba walengwa wanafika kwenye vituo vya afya mapema kabla ya tatizo kuweza kutokea. Tunashukuru sana Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI kuona umuhimu wa kuwaruhusu Afya-Tek kuweza kufanya hii kazi ambayo wanayofanya. Na ningependa tu kutoa rai kwamba sasa hivi Afya-Tek wako katika halmashauri ya wilaya ya Kibaha na wanahitaji kuingia katika mkoa wa Pwani, lakini tumetoa rai kwamba isiwe tu katika mkoa wa Pwani bali waweze kufikisha hii huduma katika halmashauri zote 184 ambazo zipo nchini.
Naye mwakilishi kutoka Wizara ya Afya Simon Nzilibili akazungumza malengo ya ziara hiyo.
Tukajifunza mengi ikiwemo kwa namna gani mfumo umechangia kupunguza vifo vya mama na watoto. Na hata wametuambia mwaka jana 2022 mradi umesaidia kupunguza vifo kwa kuwa na kifo kimoja tu cha mama mjamzito.
Baada ya kufanya kikao na mkuu wa wilaya na wakurugenzi tuliokuwa nao pale, tulitoa wazo pia watu wetu wa Afya-Tek waweze kuweka indicator ya lishe, sababu tunajua lishe ni swala mtambuka, inabidi liongelewe kama mada isiyokoma.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Kibaha naye akawa na haya ya kusema.
Majina yangu naitwa Erasto Mpangala Makala, ni mwenyekiti wa halmashauri hii ya wilaya Kibaha. Kwa Afya-Tek imekuwa kama coordination, ina coordinate huu utatu mtakatifu. Na malengo ni kuona kwamba huduma za afya hususan kwa wajawazito, lakini makundi yote ambayo yametajwa kwenye mpango yanaboresheka. Na mimi niwashukuru kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kibaha. Tunafahamu wilaya hii kijiografia ina makundi mbalimbali ya uzalishaji mali, nikiwa na maana kwamba kuna wafugaji, lakini ikiwa na maana pia kuna wananchi wengine ambao wanashughulika na kilimo na biashara. Kwa upande wa wafugaji, huenda elimu kuhusiana na afya ya mama mjamzito na watoto imechelewa sana kufika, lakini kufikia Afya-Tek tunaamini wataendelea kutoa hamasa na kuhakikisha kwamba makundi yao yote yanafikiwa, na wale kina mama wajawazito hususan kwenye jamii ya Wamasai ambao bado hawajapata hamasa, basi wafike kwenye vituo vya kutolea huduma ya afya ili wajifungue wakiwa salama, na mwisho wa siku tunaokoa vifo vinavyotokana na wanawake kuchelewa kujifungua, lakini tunaokoa pia vifo vinavyosababisha na uzazi.
Faustin Gimu, Kibaha, Pwani.